Pesa nitafarani, takosa amani, furaha moyoni. Yeah. Si usiku wala mchana, maisha magumu tunapambana. Kikosa leo, labda kesho ni zamu yako. Michakato akilini yako, changanua kipi utakacho. Mapenzi sumu, pesa sumu, kesho ni yako. Michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, muda michakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, muda michakato. Pengine mchakato huja kwa changamoto, saliti mapenzi, visa na chuki, mnashindwa kuelewana, kutwa kugombana, michakato.
Huyu ni mpwa wangu mimi. Eh. Mnafahamiana?
Siku ya kwanza nilikutana na wewe nikaona kabisa huyu kijana sio sahihi kufanya kazi mimi na yeye.
Sababu unajua mapenzi hayana uhakika, lakini
Nijibu swali langu. Are you sure Robinson akisema leo nimerudi utaendelea kuwa na Kennedy?
Ah, Bella.
Ha, Mr. Ramsey.
Niambie.
Safi.
Kwema, naona simu kibao yani, nikashangaa mtu vipi anita huku tena baada tukutane ofisini.
Kwanza nikuagizie nini?
Hapana, na haraka sana, kuna client anasubiri ofisini, huwezi amini yani.
Kweli? Naomba unisamehe kwanza, mimi ni msumbufu.
Niambie.
Nilikuwa naomba kama itawezekana lile swala tulisitishe au tulifute kabisa.
Kwa nini unaamua kufanya hivyo?
Nimeamua tu sababu ni sababu binafsi.
Nadhani natambua ile swala alipo chini yetu liko mahakama. Ile swala lipo kule kwa sababu kumbuka ilikuwa imebaki siku hizi siku mbili. Na kumbuka tayari siku mbili zimeshapita. Kwa nini unaamua kufanya hivyo?
Hivi kweli eh? Zilikuwa zimebaki siku mbili?
Yeah. Ndio.
Vyovyote vile, lakini mimi naona tufute.
Kufuta sidhani kama ni swala gumu.
Au ndo mikosi yenyewe unaona vile nini inanipata?
Kutoka kufuta sio swala gumu kwa sababu alipo kwetu liko mahakamani, kwa mahakama na wao ndio wana uwezo wa kulifuta au kutokulifuta.
Mr. Ramsey, mimi ndo nilikuja kufungua hiyo kesi. Na mimi ndo nataka niifunge.
Ni kweli.
Afu isitoshe, nyinyi ni wasimamizi tu. Nilikuja kuwaletea nani kazi yangu ili mkasimamie madeni yangu kwa niaba yangu mimi. Kwa hiyo mimi ndo mhusika. Nyinyi mko pale tu kuniwakilisha. Kwa hiyo mimi sioni shida ya kwenda kufuta.
Sawa, sikatai, lakini lile jambo lilikuja kwetu, lakini sisi pia lipo lilisimama kwa niaba ya yule mtu ambaye alikuja kumsaidia. Na kama na maana alikuja kumsaidia, ikabidi sisi tulichukue kama wakala ambao tunaweza tukalifanyia kazi hilo swala lako. Ndio kalitoa kwetu sisi tukalipeleka mahakamani na siku zimeshaisha, kumbuka Vela.
Pole. No, yani Kennedy sijataka kusema hivyo, lakini wewe ndo unasababisha hivi vitu Kennedy. Kennedy hutaki kubadilika. Sijataka kusema hivyo, lakini Kennedy unafanya vitu ambavyo amefanya baba. Kwa nini?
Kwa hiyo umefikia hatua kunitukana, si ndio?
No.
So ina maana gani?
Sorry.
Sorry for what?
Pole, sijamaanisha.
Pole ya nini? Wewe ni dada yangu.
Najua.
Lakini usipo Kuwa na mipaka, usipo kuwa na maneno yaliyo sahihi kwako na yanayotoka katika kinywa chako, utayapeleka mambo sehemu nyingine. Na kueleza ukweli.
Kennedy, sorry, siwezi kusema tena. Lakini Kennedy, hutaki kubadilika. Kila siku ukianza hili linakuja hili. Yaani kila siku umekuwa Kennedy yule yule. Kwa nini Kennedy?
Tabia ni kama ngozi na haiwezi kubadilika kwa namna ambayo wewe unafosi iwe. Na mimi sio mtoto mdogo. Kwa hiyo usione vitu vingine navifanya ukanilaumu kupita maelezo. Naomba sometimes uwe unajua namna ya kuongea na mimi kama mdogo wako, lakini pia kama mwanamume na mtu ambaye unaniheshimu sana. Wakati mwingine maneno yako yanakuhukumu. Unasema unanipenda, unasema uko radhi kuniona mimi na kuwa kama mama, baba, mtu wa karibu kwako, alafu and then unani-insult me, unanitukana. Tena kwa bahati mbaya unanitukania mzazi ambaye hayupo leo hii. Wewe unafahamu vizuri na unasema excuse me and sorry. Lady Jillian, are you out of your mind, my sister?
Yaani vyote hivyo mimi najua. Mimi ninachotaka, haijalishi sijui vimepanda vimeshuka, mimi nataka hicho kitu kifutwe.
Haiwezekani.
Kama ikiwezekani mimi ndo nitaenda.
Haiwezekani kufuta. Vera, hiyo swala haliwezekani. Ila kuna kitu ambacho mimi nakihisi kati yenu nyie kwamba kuna kitu ambacho unaweza kama umepata. Eza kuna mambo haya mawili unaweza kama umepata. Eza kuna hela ambayo amekupa ili kutaka kulifuta hili swala, au kuna jambo lingine yote ambalo unalijua. Lakini swala lile haliwezekani, lipo mahakamani. Otherwise power sikatai, ndio unaweza ukataka kulifuta, lakini kama unaamua kulifuta naomba mlifute. Lakini ile swala litabaki kwetu sisi, tutabidi tulisimamie sisi kama sisi. Nadhani umenielewa, si ndio?
Yaani kiufupi,
Vera, kwa nini unataka kunielewa wewe mwanamke namna gani? Nimekwambia kwamba ile swala limetoka mikononi kwetu sisi, tumeliweka mahakamani. Wewe unavyoling'ang'ania hivyo maana yake ni nini? Ina maana kwamba kuna hela ambayo amekupa unataka kulifuta ile swala. Kumbuka yule mama ni mjane, yule mama anahitaji kusaidiwa. Leo hii umeleta kwetu sisi tunataka kusaidia. Leo hii unakuja kuongea vitu gani? Siwezi nikakuelewa Vera, siwezi nikakuelewa kamwe.
yaani wewe unielewe usinielewe, hainisumbui. Ninaenda mwenyewe mahakamani kuifuta.
Okay. It's okay.
Whatever.
Kama unaamua kwenda nenda, kama unaamua kwenda kulifuta nenda kalifuta, lakini kumbuka kwamba ile swala haliwezekani.
Vyovyote baba.
Huh?
Kennedy, nahofia sana. Najua kwenye maisha yako kuna mambo haya. Aidha siku moja watakuua au utaishia gerezani. That's why kila siku nilikuwa nazungumza na wewe taratibu. That's why nimekuambia nisamehe, limenitoka tu, wala sikuwaza kusema kitu kama hicho. Kennedy, naomba unielewe kakaangu. Vera amefuta kesi ya kwa sababu anajua unampenda, lakini mimi najua unachotaka kwake. Kennedy, naomba usimuumize huyo mtoto please, nakuomba. Najua kila kitu unachotaka kwa Vera, lakini mwache na mali zake, kwa sababu hata wewe unazo za kwako. Kennedy, kwa nini unafanya hivyo? And I'm very sorry, limenitoka tu, sikutaka kusema kuhusu baba, but naomba uniruhusu. Unajua maisha ya baba aliyopita, na unajua kila kitu kilivyokuwa, na unajua watu walivyohaso, na unajua kifo cha baba kilikuwaje.
So sifikiri kama mimi nataka nikupoteze hivyo. That's why nimekuwa nikiongea na wewe kila siku. Kennedy, najua unajifikiria wewe. Kila siku nakwambia wewe ni selfish. Waza utakapoondoka nitabaki na nani? Maisha yangu yatakuwaje? Kennedy, wewe ni kila kitu kwangu. Kila siku nimekuwa nikizungumza na wewe. But it's okay, nenda katapeli mbali. Vera ni so innocent. Kennedy.
Lakini Mega, hiyo hela yote ulipeleka wapi? Uone unavyojipa shida.
Ni kweli napata shida sana, yaani napata shida mno, lakini Jina, hii yote ni kwa sababu ya tamaa ya mwili wangu.
Eh?
Ndio sababu isingelikuwa hivyo, wala yote haya yasingenikuta.
Kwa hiyo Mega, unataka kuniambia raha ya shuka ya siku moja ndio inakupa shida zote hizo? Unajua Mega, mimi ni mdogo sana kwako. Yaani achilia mbali ya masuala ya vyeo ya nini ya nini. Wewe tayari umeshakuwa mtu mzima. Masuala ya mapenzi umeshakutana nayo miaka yote. Eh? Kweli bado unafikia hatua bado unadanganyika? Ah. Na sisi wadogo tufanyeje?
Jina, hujui tu, alaiti ungelikuwa unajua usingenilaumu. Na sikufanya kwa sababu ya kwamba nimeamua tu nifanye, hapana. Kifua changu, moyo wangu umebeba mambo mazito sana, na nimefanya si kwa sababu nimependa, nimejikuta tu from nowhere nimefanya hivyo. Na hata kama Jina ingelikuwa ni wewe ungefanya, na si swala la, lakini kwa sababu hujui ndio maana unanilaumu.
Sasa unafanyaje? Inawezekana, maana kila binadamu anakutana na magumu yake, si unajua? Hatulingani, kila mtu ana matatizo yake. Unaweza ukahisi kwamba mimi na matatizo makubwa sana, lakini ukakutana na mtu ana matatizo makubwa kuliko hata wewe. Wewe mwenyewe hapa sasa hivi una matatizo yako, huwezi kujua na mimi na matatizo gani.
Hivi wewe ni mwanaume aina gani? Eh? Mbona fanani? Yaani fanani na mambo yako.
Clara, nisikilize.
Nini? Kama unafanyaje? Sasa sikia nikwambie, sikutaki, sikupendi, wala sikutamani. Mwanaume gani wewe? Umekosa hata haya. Ungeniambia ukweli ungefaidi.
Nilikuwa nataka nikwambie.
Unataka uniambie kitu gani? Unataka uniambie kitu gani? Ungekuwa ushaniambia.
Nisikilize basi.
Nini?
Clara, unajua kama nakupenda, unajua?
Nini? Wewe ndio mnayefundishana eh? Sasa sikia nikwambie, mwambie mdogo wako simtaki, simpendi, wala simtamani na simtafute tena.
Clara, useme.
Nini? Nini? Uone kwanza.
Yep.
Mbona makelele usielewe tatizo nini?
Huyu mwanamke kajua kila kitu. Sijui nikwambie nini.
Kwa hiyo Didi, kwa hiyo hapo ulimdanganya kwako, au vipi? Eh? Kila kitu ndani cha kwako. Sikiliza. Next time usifanye hivyo.
Bro,
Huyu mwanamke unampenda? Unampenda?
kuliko unavyosema wewe, nampenda zaidi unavyofikiria bro. Nampenda sana Clara.
Sasa hapo ndo unapofeli mwanangu. Unajua ukipata mwanamke unayempenda usimdanganye. Mwambie ukweli. Sasa kwa mfano ungemwambia ukweli, bana mimi naishi na bro wangu, Hivi 1 2 3 na ganga hivi.
Bro, you
Ushaumbuka sasa, mimi nakufanyaje?
Ninge, unasema hiyo ninge tayari bro.
Ndo tayari ishatokea. Next time usifanye hivyo.
Nampenda. Nampenda bro.
Hiyo Didi unazingua sana.
Ngote sharibika sana.
Pole sana. Takutafutia limama fulani hivi liko poze poze machungu.
Bro, nimekusikia alafu naleta mambo ya mama tena, mwambie nampenda huyo mama.
Didi, Jidi. Ah, kweli mwanangu unampenda ude mpaka umechanganyia. Umekuwa kama pilitoni mwanangu.
Bado uniambie tunafanyaje?
Ah, tunafanyaje kushauriana nini?
Kwa hiyo umefurahi imekuacha.
Niulize nikupe vitu.
Kwa hiyo umefurahi imekuacha.
Unafokea fokea na dembe, ah, unazingua mwanangu.
Kwa hiyo umefurahi imekuacha bro.
Sikiliza. Alafu inabidi uende kwenye ile gari umalizie. Naona unazingua mapenzi mapenzi hapa. Kamalizie ile gari faster, tupige hela hiyo, tujue tunafanyaje. Au ndio ushasahau mipango?
Naenda lakini kwa naenda.
Wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe anko.
Amina.
Anko samahani. Samahani. Yaani haitajirudia tena, sitarudia tena, naomba unisamehe. Nakuapia kwako mbele za Mungu na hapa sitarudia tena kuvaa hivi. Nisamehe anko wangu, nisamehe. Sitarudia. Naomba unisamehe anko.
Mimi ninachokiamini kwako ni kwamba wewe unaogopa binadamu na umuogopi Mungu, sio?
Hapana. Hapana.
Umeanza kuwa mfuasi wa shetani, si ndio manake?
Hapana, hapana baba mchungaji, hapana anko.
Labda nikuulize jambo moja tu. Unaamini kwamba jina siku moja utakufa? Unaamini?
Ndio.
Umejiandaaje kwa ajili ya safari yako ya kwenda mbinguni?
Nimejiandaa vizuri tu.
Vizuri. Wow. Umejiandaa vizuri kwa safari ya kwenda mbinguni. Na hayo ndiyo maandalizi ambayo unaendelea kuyafanya, si ndio? Labda mimi niseme tu jambo moja, wewe umeshindikana. Umeshindikana.
Hapana baba mchungaji, hapana.
Sababu tumeshasema, tumesema, tumetumia vifungu vya Biblia kukueleza namna ambavyo unapotoka, lakini unaonekana sio mtu wa kuelewa kwa haraka. Unaonekana sio mtu wa kubadilika. Okay, anyway, mimi sio lililonileta hilo. Hilo lingine, haya mambo unayoyafanya, nafikiri sasa umefika wakati wa wewe utajibu huko kwa Mungu, kwa Mungu wako. Sawa? Haiwezekani tu kila wakati tunazungumzia jambo moja tu, jambo moja tu, jambo moja. Labda mimi niseme tu jambo moja. Wewe una kiburi cha uzima.
Hapana anko.
Hapana, eh?
Hapana.
Haya, mimi tuiache hayo. Nataka kujua jambo moja. Shangazi yako yuko hapa?
Hapana, sijamuona. Sijamuona.
Kwa muda gani?
Kama mwezi mzima sijaonana naye, hata simu yake haipatikani.
Okay. Nimefanya hivi kuja kumuuliza hapa kwa sababu kama unasema mwezi mzima hujamuona, hata mimi pia mwezi mzima sijakutana naye. Na hapa katikati kulitokea changamoto kidogo, tulipishana kauli, kila mtu akawa analala chumba chake. Sasa wakati mwingine ninaporudi usiku kutoka kwenye ibada huko, kila mmoja akawa analala kitanda chake, chumba chake. Yeah. Of course ni jambo ambalo siwezi kukwambia kwamba nini kilitokea, lakini ibaki tu moyoni mwako kwamba tulikuwa tukiishi hivyo. Sasa kutokana na hilo, nafikiri inawezekana naye akatafuta namna ya kukaa mbali na mimi zaidi. Sielewi kwamba atakuwa ameelekea wapi pengine zaidi na hapa.
Mimi mwenyewe sijui kwa kweli, hapa sijamuona.
Na hajawahi kukupigia simu siku yoyote hapa katikati?
Hamna. Hata mimi nikipiga haipatikani.
Sawa, baada ya hapo nafikiri sasa mimi nikutakia siku njema. Kama atakupigia simu siku yoyote basi ni vyema nawe ukanipa taarifa. Lakini siku zote nakujaga hapa sijawahi kukuona umeshikilia Biblia. Bible yako iko wapi?
Iko chumbani. Nilikuwa nasoma chumbani eh.
Iko chumba. Aha.
Ndio.
Hii TV ulinunua shilingi ngapi?
Hii 530,000.
Na Bible inauzwa shilingi ngapi?
15,000.
15,000.
Ndio anko.
Kwa hiyo TV yako yenye thamani kubwa ya 540,000 unaweka sebuleni na chumbani pia naamini utakuwa nayo. Lakini Bible inayouzwa shilingi 15,000 yenye neno la uzima unaweka chumbani, sebuleni hakuna Bible. Nikutakia siku njema.
Ngoja kusaidia anko. Siku njema anko.
What? Au una surprise umeniletea? Huh?
Leo
Basi.
Hi, no, come on, useme basi bana. Umeshaniambia kuna kitu unataka kuniambia. Kama una surprise, niambie basi.
Kama ni hofu yako hiyo, nitamwambia Jillian mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe nitamwambia Jillian kama shida ni hiyo.
Sasa hapo ndo nataka kuharibu kila kitu sasa.
Niharibu kitu gani Gina?
Nikifukuzwa kazi utapata faida gani?
Ah, acha mambo yako ya ajabu. Gina, kama ni kumueleza Gina, mimi nitamueleza mimi mwenyewe.
Michakato, matatizo, vikwazo na chuki, kosa pesa nitafarani, takosa amani, furaha moyoni. Yeah. Si usiku wala mchana, maisha magumu tunapambana.